There are so many things that can kill us in this country. Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list.
Mdahalo kuhusu uagizaji wa mahindi kutoka nje sasa unatarajiwa kufika bungeni. Ni baada ya mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kusema atawasilisha hoja kushurutisha serikali kusitisha uagizaji mahindi kipindi hiki ambapo wakulima wengi wanavuna.
That is immoral in two things. Number one, we are harvesting. We want the minister to open or to link with his minister or colleague for agriculture and open NCPBs immediately and give the farmers good price. And the minimum price farmers are telling me to tell him today is 4,500 a bag.
Kauli yake ikiwadia wakati wa bunge kutoka maeneo kunakokuzwa mahindi pia wakiratibiwa kukutana hapo kesho kutoa tamko lao. Yanajiri haya huku viongozi wa kanisa Katoliki nchini wakiongozwa na Askofu Anthony Muheria wakitaka serikali kushauriana na kusaka mwafaka wa Wakenya wote kabla ya kuagiza chakula kutoka nje.
The Kenyans deserve respect and not spite. And in this matter, they do deserve an apology. It is not good to joke with death or to gamble with the life of Kenyans as if it was Russian roulette.
Wakulima wa mahindi nao wanataka serikali inunue mahindi ndani ya nchi kabla ya kwenda ughaibuni. Wanapinga GMO wakisema hamna aliyewaelimisha kuhusu swala hilo.
Tunashangaa kama wanashughulika sana kuleta ya nje na hii ya nyumbani haijakamilika, hata haijavunwa yote kwa shamba.
Government wajipange. Kama kaunti yako iko na njaa, fanya mkakati na public relation, angalia kuja nunua mahindi Uasin Gishu, pelekea watu wako.
Unapeleka ile capital ama ile pesa mingi kama 70% unapelekea mwenye unaenda kununua kwake, unabaki na 30%. That's why tunakuta Kenya tukienda kwa hiyo njia ya importation, Kenya itazidi kuwa maskini.
Wamemtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kuzuru kaskazini mwa bonde la Ufa hasa wakati huu wanapojiandaa kuvuna. Kupitia mtandao wake wa kijamii, waziri wa viwanda na uwekezaji Moses Kuria amesema kuwa inakadiriwa kuwa wakulima wana magunia milioni 20 ya mahindi, akiwataka wauzie wasagaji, akisisitiza kuwa hakuna mkulima atakayekosa soko la mahindi yake. Faith Anyula, K24, Nairobi.